Kwa hiyo swala la uzalendo ni muhimu sana ndugu zangu. Katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia baadhi ya Watanzania ambao ni wazalendo kuriski maisha yao, lakini ili tupate information. Hili swala kwa mfano la Tanzanite, najua mna flash, ingawaje bado hamjanikabidhi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mimi nilikuwa nayo yangu pia hapa. Nimekaa nayo kwa muda mrefu. Wapo Watanzania wazalendo wanaofanya kazi kule. Mwingine unaweza ukamwona ni mchimbaji tu, mwingine unaweza ukamdharau tu ukasema huyu si chochote, lakini wako kwenye kazi. Hii kwa sababu ni vita, tunajitahidi kwa mbinu zote kutumia hizo mbinu za kivita. Sasa nataka niwaambie kiukweli tu katika mchakato huu, kwa mfano kwa sasa hivi kwenye hii almasi, siku 4 kama 5 zimepita, tumeshika shehena ya almasi pale yenye kilo karibu 15.5, 19, yes. Na imegawanyika katika klasi zaidi ya 3. Kwa taarifa niliyoipata mpaka jana, wao walikuwa na claim ile almasi thamani yake ni dola milioni 14. Tumewapeleka hao hao maaskari wetu ambao walikaa huko huko, ile dhahabu ile almasi zile kubwa kubwa waliclaim ni kilo 4. Mpaka jana walipokuwa wakizipima zilikuwa kilo zaidi ya 8. Bado wanafanya klasi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo thamani iliyokuwa inazungumzwa dola milioni 14 inawezekana itakuwa dola zaidi ya 20 au hata 25, hata zaidi ya hapo. Lakini cha kushangaza, vile vifaa vya kuverify Wizara ya Nishati na Madini ambayo ndiyo mhusika hawana hata zile beam balance. Kwa hiyo kule huwa wanapima wao, walioko hao maofisa wawili aliowazungumza mheshimiwa hapa, wanaangalia tu, vinasafirishwa, vinapofika airport hakuna mtu mwingine wa kuverify, vinaondoka, tunasindikiza. Kwa hiyo ni kama unataka kupigana na adui halafu ukaazime bunduki ya kupigania na umwazime huyo huyo adui. Hiyo ndiyo imekuwa hali halisi.